Hello, kwa majina naitwa JombaT au UncleTondo na niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kuweza kuondoa picha chafu au za utupu ambazo zimekuwa zikirushwa katika mitandao ya Facebook katika profile zetu, na hili limechafua hali ya hewa sana. Basi cha kufanya, ingia katika Google Chrome, halafu ukifika hapo ikisha load, andika www.facebook.com au bonyeza hapo kwenye shortcut, and then Facebook ikilodi, bonyeza sehemu ya menu hapo. Ukibonyeza kwenye menu hapo itakuleta hapa. Sasa hakikisha badilisha lugha hapo kwenye sehemu imeandikwa lugha, kama unapendelea Kiingereza, au ukibonyeza hapo itakupeleka kwenye sehemu ya kuchagua lugha, bonyeza Kiswahili. Kwa wale wote ambao watanifuatilia ni vizuri mweke lugha yenu katika Kiswahili, maana nitakuwa na menu ya Kiswahili. Kwa hiyo bonyeza hapo Kiswahili, afu ikisha load bonyeza tena hapo juu, alafu rudi tena katika menu, alafu shuka hapa chini, bonyeza mipangilio. Katika mipangilio hapo sasa tunakwenda katika mipangilio, iko mipangilio mingi imetajwa hapa, lakini shuka mpaka chini sehemu imeandikwa hadhira na uonekanaji. Alafu kwa chini yake pale kwenye vipengele vyote hapo chini nenda kipengele kinaitwa wasifu na uambatanishaji, bonyeza hapo. Ukishafika katika wasifu na uambatanishaji, sasa hapo utaona kuna kipengele kikuu kinaitwa kutazama na kushiriki. Je, kuna maswali hapo. Je, ni nani anayeweza kuchapisha kwenye wasifu wako? Bonyeza maandishi ya blue hapo. Alafu kama umeweka marafiki, basi bonyeza mimi pekee. Ukibonyeza mimi pekee hapo itatokea pale mimi pekee. Ina maana ni kwamba nani anayeweza kuchapisha kwenye wasifu wako? Yaani katika profile yako unapokuwa hujaweka mimi pekee, kuna watu wanakuwa wanaingia wanapachika mapachiko yao kwenye profile yako, na unakuta profile yako inajaa na vitu vingi vya ajabu wakati mwingine ambavyo wewe hujataka viwepo. Unaweza kukuta kuna miziki ya ajabu au kuna mtu anarusha matangazo ya biashara. Sasa ukiweka mimi pekee, ina maana hakuna mtu anaweza akarusha kitu kwenye profile yako, na utabaki ukiwa msafi, profile yako itakuwa na vitu vyako tu. Na chini pale anasema, je, ni nani anayeweza kuona yale wengine wanachapisha? Kwa mfano mtu akichapisha, marafiki zako wakichapisha, je, watu wengine wanaweza wakaona kupitia wewe pale? Bonyeza hapo kwenye maandishi ya blue, chagua. Kuna kila mtu, marafiki wa marafiki, marafiki au marafiki wa karibu. Mimi niliweka marafiki wa karibu sababu napenda marafiki wa karibu tu ndio waone yale ambayo yamechapishwa, ikiwa itakuwa imechapishwa, unaona, katika profile za rafiki zangu au za kwangu. Hapa chini anasema ungependa kuwaruhusu wengine kushiriki machapisho yako kwenye hadithi zao? Kama utakuta imezimwa hivyo, basi unaweza ukaibonyeza ikawaka kama unapenda, lakini ila kama upendi machapisho yako ya watu washiriki, basi hawawezi kushare. Hii ina faida na ina hasara. Kwa mfano, kama wewe ni mfanyabiashara na unataka ukirusha chapisho lako labda la nguo au la viatu au la magari au bidhaa yoyote ile, basi mtu akiona aweze kushare kwa rafiki yake. Kama wewe ni mwimbaji, ukikizima hicho kitufe, mimi nikikuta wimbo mzuri ambao umerusha siwezi kushare kwa watu wengine. Kwa hiyo inategemea wewe unapendaje. Na kwa chini hapa ndio sehemu kidogo inakuwa na umuhimu. Anasema utambulishaji. Hapa ndio kwenye tagging sasa, ambapo ndio picha chafu zinakuwa tagged kwenye profile zetu. Anasema ni nani anayeweza kuona machapisho uliotambulishwa kwenye wasifu wako? Yaani mtu anaweza kakutagi alafu picha zile chafu zikaonekana au machapisho ambayo huyapendi ukaonekana kana kwamba wewe ndio umeyarusha. Kwa hiyo cha kufanya, nani atakayeweza kuyaona hayo ikiwa mtu amekutagi kwenye picha zake? Hapo bonyeza hapo blue, kuna kila mtu, hicho kitufe cha round unaweza kubonyeza marafiki wa marafiki, marafiki au mimi pekee. Mimi napendekeza fanya mimi pekee. Bonyeza hapo mimi pekee, kwa hiyo itaonekana mimi pekee. Kwa hiyo ina maana mtu akikutagi hakuna mtu mwingine ataona picha iliyokuwa tagged, hata kama ni ya utupu hiyo chafu. Utaiona wewe tu, na unaweza ukadhibiti ukaifuta au vyovyote vile. Hakuna wengine wanaweza kupata. Unapotambulishwa kwenye chapisho, je, unataka nani waongezwe kwenye hadhira ya chapisho lako? Hapa ndio pabaya kabisa, kwa sababu ikiwa watu wamekutagi wewe na wengine wakaona, Au wakaongezwa kwenye hiyo tag, ina maana picha za uchafu zinaendelea kuzagaa. Sasa bonyeza blue hapo, napendekeza usiweke marafiki, sema mimi pekee. Ukibonyeza mimi pekee itabaki hivyo. Lakini pia ukaguzi, hakiki vitambulisho ambavyo watu wanaongeza machapisho yako kabla ya vitambulisho kuonekana kwenye Facebook. Ina maana vitambulisho, mtu anapokutagi, watu wanapoongeza machapisho yako kabla havijafanya nini, kabla ya kuonekana kwenye Facebook, unabidi wewe uhakiki kwanza. Kwa hiyo ina maana mtu akikutagi kabla Facebook haijaona, bonyeza hapo washa. Ina maana itabidi wewe uhakiki kwanza, ukubaliane na hilo. Utaulizwa, je, unataka hii picha mtu amekutagi ienezwe? Unaona hapo unakuwa unaweza ukaizuia. Ungependa kukagua machapisho yaliyoambatanishwa ulioambatanishwa kwayo kabla chapisho lionekane kwenye wasifu wako? Hapa kule ilikuwa ni Facebook page zote, lakini hapa kwenye wasifu wako. Kwa hiyo mtu anapotaka kukutagi au anapotaka kukutumia picha kwenye kwa namna yote ile, kama utakuwa umekubali kule juu, ina maana kwenye profile yako kabla haijaingia, basi inabidi wewe uhakiki. Kwa hiyo kama itakuwa imezimwa hivyo, basi hapo iwashe. Ndivyo tu. Kwa kifupi, utakuwa umeweza kusafisha profile yako na utakuwa umeweza kuzuia na kudhibiti. Na hivyo basi kama kuna picha ambazo zilirushwa unaweza ukaingia ukazifuta, kwa sababu umeshazuia, hamna mtu anaweza kufanya tena vinginevyo. Baada ya hapo narudi, na hivyo ndio itakuwa mwisho wa udhibiti. Mengine tutaendelea kujifunza zaidi, na kama una maswali basi niulize au tembelea peji yangu, lakini nawakaribisha pia YouTube. Basi kwa kifupi, endeleeni kuwa na matumizi mema ya mitandao ya kijamii kama ambavyo taifa letu linasisitiza, ili tuendelee kulinda maadili ya jamii yetu. Mungu awabariki. Nafurahishwa kuona watu wanaendelea kujifunza kudhibiti mitandao, lakini wengine ambao hawajui tuendelee kuwaelimisha. Asanteni. Usisahau kunifollow katika YouTube zangu JombaT.